Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, hii ni Ga Power TV Online. Kama unavyoona ni mimi Sideboy Mnyamwe mtoto wa Majasti, nipo hapa kambini Nyarugusu na tupo na moja kati ya wadada warembo kutokea hapa Nyarugusu. Na yupo hapa leo atafunguka mengi kuhusiana na kwa nini yupo hapa. Sawa? Dada, jambo.
Jambo.
Habari yako?
Mzuri.
Njema lakini?
Kwa kweli mzima.
Ya mimi kwa kabla ya yote wagana naanzaga na majina. Hivyo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tatu Vensa.
Tatu Vensa. Okay, nimekuona upo hapa kambini Nyarugusu, lakini sijaelewa wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Kongo.
Umetokea Kongo.
Kongo Baraka. Nimekuja nakimbia changamoto.
Pandisha sauti kidogo.
Nimetokea Kongo Baraka.
Ndio.
Nimekuja nakimbia vita.
Yes.
Yaani changamoto zinazidi sana Baraka.
Yeah.
Watu wanakufa ovyo. Wengine wanachoma mikuki, mabisu. Yaani hatuelewelewi. Nikakimbia mpaka hapa Tanzania nje nipate msaada.
Ndio. Kwa hiyo baada ya wewe kuja kukimbia hapa, hivi ishakuwa kama siku ngapi ama miezi mingapi since ufike hapa na nili hapa kambini Nyarugusu?
Nishakuwa na miezi 4.
Miezi 4.
Nimeshakuwa na miezi 4 kutoka Kongo kufika hapa kambini.
Lakini hapa kuna mtoto. Na vipi wewe una mtoto? Una watoto wangapi kwanza familia?
Ni watoto 7.
Una watoto 7.
Kwa sasa niko na mmoja hapa, wengine wanaenda nacheza.
Wengine wanaenda cheza. Lakini hatujaona bwana. Bwana yupo wapi? Maana una watoto wengi sana na hao watoto unawaleaje wewe kama wewe?
Na wale na maisha magumu tu ya kujitegemea tu, maisha ya msaada. Mwanaume mwenyewe nilikuwa nakaa naye, wamemkamata na waasi, sijui kwenye wamempeleka.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kufika hapa Tanzania, vipi waliwapokeaje wewe kama wewe?
Wametupokea, wametusukuma, kuna wageni, kuna wadada tuliowakuta hapa kambini.
Ndio.
Wakatusaidia msaada, wakatupeleka Kigoma ili tupate kitambulisho kwa sababu ya kukaa kambini.
Ndio.
Wakatuambia kambini kuna changamoto mengi.
Ndio.
Tukashuka Kigoma, Mungu akatusaidia, wakatupokea, tukapata vitambulisho mpaka tukafika kwenye dipacha, wakatupatia na manyumba, na ndio kisi tuko tunakaa hapa.
Ndio. Ndio. Wow. Okay. Na vipi masuala ya kupokea, vipi msaada, chakula wanawapatia nyinyi kama nyinyi ama vipi?
Wanatupatia chakula, lakini chakula wanatupatia ni ndogo, sio mengi. Wanatuambia tujiongeze. Sasa si wakimbizi, tutajiongeza haya kwa sababu hatuna msaada yoyote.
Hamna msaada wote. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyosikia hii ni kitu ambacho kinatia huruma sana ndugu mfuatiliaji wa Ga Power TV, mnasikia story ya dada yetu hapa inatia huruma sana. Nafikiri wengi mnafuatilia na wengi mnajua maisha ya hapa kambini. Kwa hiyo labda kuna chochote kile cha kusaidia, basi usisite kunitafuta Sideboy Nyamwezi au Ga Power TV management yenyewe itafikisha msaada wako. Kwa hiyo vipi unaweza ambia watu ambao wanatufuatilia kitu gani kuhusiana na labda chochote kile ambacho wakusaidie nini, vipi wanaweza pitia njia gani ili kukupatia msaada? Maana inatia huruma, hamna chakula, hauna bwana, unalea watoto wote 7 peke yako, ni kitu ambacho kinaweka huruma sana. Kwa hiyo wewe kama wewe unaweza tuambiaje?
Wakitaka kutusaidia msaada, wanaweza kutusaidia kwenye namba za simu.
Ndio.
Tunaweza tukapata msaada yoyote utakufikia mahali pote tulipo.
Okay. Yeah. Kwa hiyo nafikiri kuna watu wapo mbeleni huko maulaya, mawapi, wana maisha mazuri, hawahangaiki kama the way mnavyohangaika hapa nyinyi. So wewe kama wewe unaweza omba kitu gani kwanza?
Kwa sababu kule Ulaya hakuna hata niombe sufuria hawatanitumia nayo, hata niombe chungu hawatanitumia.
Ndio.
Wanaweza kanitumia hata hela zitanifikia.
Okay.
Kwa sababu akituma hela kwenye njia ya simu zitanifikia mahali popote nilipo.
Okay. Nafikiri ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, mnasikia ni kitu ambacho kinaweka huruma sana. Kwa hiyo ningekuomba labda huna chochote wa dala 1, dala 2, dala 3 asaidie ili kupata kusaidia ndugu zetu hapa wanaohangaika. Hebu uonyeshe kwanza mazingira yenyewe hapa wanavyohangaika. Nafikiri mnaona mazingira yenyewe ya hapa kambini Nyarugusu, wakimbizi kutokea huko Kongo. Nafikiri wengi wanafahamu vitu gani ambavyo vinavyoendelea huko Kongo, mambo ya vita. Na nipo hapa na moja kati ya wadada warembo kutokea huko Kongo, amekimbia vita na hana familia kubwa, watoto wengi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, jisikie kwamba chochote kile ambacho unacho basi saidia, kitasaidia sana. Kwa hiyo nitaenda kuwaonyesha ndani kidogo ili muone maisha halisi inayoishi ndugu zetu hapa kambini Nyarugusu. Cameraman, ingia ndani, ingia ndani. Ingia ndani uonyeshe kidogo.
Kwa hiyo hapa ndo baradhani, hapa ndo baradhani mnavyoona hakuna chochote. Kwa hiyo mwenye moyo nafikiri atasaidia. Mwenye moyo nafikiri atasaidia. Yes, ni mimi mtangazaji wako Side Mnyamwezi mtoto wa Majustin. Bye bye. Yes.
Okay. Ya Nyarugusu wanwa
Yes, ndugu channel, kama mnavyoona tupo hapa. Tenda ule
T1 kati ya T1 na S1 napoweka wakimbizi wapya.
T1 kati ya T1 na S1, kama mnavyoona hawa ndo wakimbizi. Wakimbizi hapa kutoka Makongo, mawapi wote wako hapa. Kwa hiyo ndugu zangu nafikiri mnaona jiji hapa, tuko hapa kabisa. Nafikiri mtapenda mazingira na ambaye yote ambaye ana msaada basi anaweza kacheki Side Mnyamwezi Ga Power TV, tuko hapa tutawakilisha. Bado tupo hapa. Tupo hapa Checheni kabisa. Kwa hiyo usisite, watu wanahangaika mnavyoona, onyeshe mazingira, njoo. Onyeshe mazingira. Watu wanateseka kabisa, so ni nyinyi tu kunicheki Ga Power TV tutawakilisha vyema. Au sio? Asanteni. Twende hapo.
Hizi ndio choo jinsi wanavyojenga choo zao hivi.
Yeah. Choo zao hizi, mnaona mazingira. Mazingira yenyewe hii haya hapa.
Jengi.
Mazingira yenyewe hii hapa. Hapo napiga pause tayari hicho.
Njoo isave. Njoo isave.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.